Karibuni tena katika chaneli yetu ya Mtaani TV, na leo nimeandalia kitu kimoja kwa ajili ya wanandoa au watu ambao mnaishi katika mahusiano. Angalau pia unaweza kumfanyia hata rafiki yako hii kitu. Kwa litakalotokea mimi sipo, mimi kazi yangu kuelekeza tu vitu vidogo vidogo, ila kama humwamini mwenzako unaweza ukafanya na kupitia njia hii ukamgundua, kwa sababu siku hizi mapenzi mengi yameandaliwa katika mitandao hii. Sasa hapa nitakuelekeza njia ya kutumia WhatsApp kusoma text za mwenzako bila kujua, yani yeye kufahamu kama kweli wewe unazisoma kila anachokifanya katika WhatsApp yake. Unachotakiwa kufanya wewe kwanza na bando la kutosha. Cha pili, kwa sababu kwa aini kwa watumiaji kwanza wa Android peke yake. Kwa Windows Phone nitaandalia tutorial yenu baadaye. Na pia kama hujaelewa usisite kucomment katika channel yangu chini ili nijue tatizo lako, nijue na kusaidia vipi. Cha kufanya hapa inabidi uende katika Google Chrome ambayo ni kila simu ya Android lazima iwe nayo. Nenda katika Chrome. Ukishaenda katika Google Chrome utaona search type of URL, lakini hii ni sawa na kuhaki. Kwa hiyo hutaki kusearch katika mfumo wa Android, itabidi ubadilishe mfumo wako uwe katika request desktop site, uwe katika mfumo wa kompyuta. Utaweka katika mfumo wa kompyuta, then search web.whatsapp.com. Ikishakuja hiyo kitu nimekwambia weka katika mfumo wa desktop.
Yaani kwa hiyo kumbe
Kitachokuja kufanyika hapo, utaifungua.
wanajua my class. Wakionaga ugomvi leo wanamweka oini.
Lengo letu sisi ni tupate QR code za WhatsApp yako. Itakuwa na load kama hivyo. Baada hapo zitakuja QR code zako, na kila WhatsApp namba ina QR code yake. Unaona, yani kwamba hiki ndo kitu cha muhimu kuliko vyote katika WhatsApp yako. Yaani mtu akishakuwa na hiki kwamba anaweza kufanya kila kitu katika WhatsApp yako. Italodi. Nadhani nimeona ipo katika mfumo kama fingerprint hivi. Hii ni ya kwako wewe. Baada ya hapo utachukua simu ya mtu ambaye unataka kuskani kodi zake, then utaiskani kodi kama inavyoonekana hapo, ambayo ni kitendo cha dakika moja tu au mbili. Baada hapo unaona kama inavyorodi hivyo. Kama ukiona na search sana ujue mtu ana magrupu mengi mengi sana, chati zake inawezekana zikawa nyingi. Baada hapo ni kitu kama unachokiona kinachokuja kwamba WhatsApp yake yote iko hapa, yote anazochati, atakazochati, alizochati na anazoendelea. Utakuwa unasoma yani kila kinachoendelea. Kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja, usi sign out katika desktop yako, uache mfumo wa kompyuta huu ambao kila muda ukiingia utakuwa unaziona updates zake na kila kitu ambacho anachokifanya. Asante na subscribe ili uendelee kupata update nyingine na vitu vizuri kutoka Mtaani TV.